These beds, huh?
Janga la korona limeathiri wengi wa watu na hata kusababisha ukosefu wa hela na ajira. Ndivyo ilivyo katika maeneo kama haya. Nakutana na baadhi ya wafanyibiashara ambao kushona nyumba za kuku ndiyo kazi.
Hii kazi ya kutengeneza hizi nyumba za kuku nimeifanya kwa muda wa miaka 12 hivi na ninaendelea. Shida zenye nimepata kwa hii ni kuzikata. Kuzikata ndio imekuwa ile shida kubwa, lakini kama tungepata mashini ya kutoa hizi waya tungekuwa tunafanya kazi nyingi nazo.
Nimefanya hii kazi kwa zaidi ya miaka 10. Challenges tunapata hapa ni waya inapotea, tunakaa bila kufanya kazi.
Kazi ambayo ni kama kazi nyingine kwa wafanyibiashara hawa, ikihitaji juhudi na bidii.
Waya zenyewe huwa ninatoa kwa taili, ninanunua taili, ninatoa waya, ninatoa material zingine, ninatengeneza viatu nazo.
Tunaumianga mikono lakini tunavumilia. Juu ni kazi yetu tumezoea kwa siku mingi.
Wameifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 10, huku wateja wakitoka kila sehemu kupata bidhaa hii. Angalau hapa wanapata kipato cha kukimu mahitaji ya familia.
Nilikuwa nimeandikwa kuuza hizi viatu na kwa bahati kukaja na mtu hapa ambaye alikuwa na utaalamu wa kutengeneza hizi, lakini alikuwa anakaa anaenda anakaa sana, wateja wanakuja wanaanza kutuuliza na hakuna mtu anayejua kutengeneza. Aliporudi tena tukatazama, tukaangalia na tukaanza kutengeneza tu hivyo moja kwa moja, tukazoea na tukapata kazi.
Hizi vitu tuliangalia Mkikuyu mwingine alikuwa anatengenezea pale mbele yetu, alafu tukaangalia vile anafanya, tukajua vile tutaanza kuifanya, alafu na yeye akatorokea kwingine.
Ujumbe wao kwa yeyote afanyaye jambo ni kukuza uzalendo, kufanya kazi unayopenda ndio uzalendo na kwa bidii.
Manufaa yenye nimepata hapa imenisaidia sana juu ndio ninatoa fees ya kusomesha watoto na ndio tunakula na ndio tunafanya mambo mengine nazo.
Mtu huyo anjaribu afanye kazi yoyote ile atapata, juu hiyo ya ofisi ni kama ikidelay anaweza jilisha na hii.
Walivyosema, mchumia juani huvulia kivulini. Mwisho wa siku kina mama hawa watapata kitu cha kutia mfukoni na mdomoni. Magurudumu haya hayana manufaa tena kwa magari, ilhali kwa wafanyibiashara hawa ndiyo chanzo chao cha mapato ya kila siku. Dhihirisho tosha kuwa akili ni mali. Joy Nzula, Undugu TV.